Nilisimama kizimbani tayari kwa kueleza kile ambacho nilikuwa nimekifanya. Moyo wangu ulikuwa mwepesi kama vile hamna kosa lolote nililotenda. Tayari roho ya unyama na ukatili niliyojengewa kwa vitendo vya kikatili na ajabu nikiwa jela ilikuwa imeshaniingia kwa ukubwa sana. Watu wote walikuwa kimya wakisubiri maelezo yangu nitakayoyatoa. Wazazi na familia ya marehemu walikuwa kimya kusubiri kama nitakubali kosa la mauaji au nitakataa. Mwanamke niliyefunga naye pingu za maisha naye alikuwa pembeni kama shahidi wa kunitia hatiani. Mtuhumiwa namba 265, unatuhumiwa kwa kosa la ulawiti na mauaji ya Bwana Joshi Sangatiti almaarufu kama Tajiri Joshua Tabata Kanisani. Una lolote la kueleza mahakama tukufu juu ya tuhuma hizi? Hakimu aliniuliza. Ndiyo mheshimiwa hakimu, nina mengi ya kueleza, nilimjibu. Eleza, mahakama inakusikiliza. Hakimu alinipatia ruhusa ya kuendelea kunisikiliza. Mheshimiwa hakimu, jina langu ni Daniel Kazamoyo kama ulivyoona katika vitabu vyako. Kazi yangu ni ulinzi kwenye makampuni ya watu binafsi wenye hela hapa mjini. Siku moja nilifunga safari ya kuelekea kijijini. Akilini mwangu niliamini huko ndiko ningeweza kupata mwanamke mzuri atakayenithamini maishani mwangu. Nilifika na kuwakuta wazazi wangu, niliwasalimu na bila kupoteza muda niliwaeleza adhima ya safari yangu. Nao hawakusita, jibu wakanipatia. Mwanetu, umekuja wakati sahihi kabisa. Mtoto wa mzee Juma pale anaitwa Maua. Yupo anakufaa kabisa, ni binti mzuri kwa sura, hata kama yu kijijini. Wazazi wangu waliongea tena wakimaanisha. Sikutaka kungoja, kwani ngoja ngoja yaumiza matumbo. Nilimwomba baba yangu akusanye baadhi ya wazee wenzake twende kwa mzee Juma kutoa posa. Hakusita, aliinuka tayari kupiga hatua. Alibisha hodi kila nyumba alimoishi mzee aliyehisi angefaa kuratibu shughuli ile. Mheshimiwa hakimu, kila jambo lilienda kasi sana, kama vile malaika wa mbinguni walijua namna gani ningemfurahia binti yule, hata kama bado sikuwa nimemtia machoni. Rabi alibariki na jambo lilikamilika. Mke nikampata, wazee nikawaaga, safari ya kurudi mjini ikapamba moto. Usiku wetu wa kwanza haukuwa wa kawaida, mheshimiwa hakimu. Ingawa ni chumba na sebule nilipanga, lakini usiku wa kwanza na Maua wangu ulinifanya nihisi na miliki mali ya thamani sana. Maua alikuwa bikra, mheshimiwa hakimu. Ni mimi ndiye niliyekuwa mwanaume wake wa kwanza. Hakulijua tendo, nami nilimfundisha wapi pa kuanza na wapi pa kumaliza. Mheshimiwa hakimu, hakika niliufurahia usiku ule, sitausahau katu. Maua nilipomwangalia usoni, Maua wangu, niliona uzuri usio kifani, uso uliobeba haiba ya mapendo. Sikuwaza kama kuna kuachana baada ya kumpata Maua. Nilihisi Mungu kaniletea Maua kama maji safi aje kunisafisha na wanawake wengine niliowahi pita. Maua alikuwa mweupe pee, mithili ya mchana wa jua kali. Maua akicheka huyabinya macho yake. Mheshimiwa hakimu, Maua alikuwa na tabasamu angavu, linavutia, linachanua kama yachanuavyo maua ya alizeti juani. Maua alikuwa maua kweli, ungetamani uwe nyuki umpate au uwe bustani ndani yako aote. Maua alikuwa mdogo kwa umbo, ila shepu yake yapata mlima. Nilijaribu kuupanda kwa usiku wa fungate na wala sikuumaliza. Mheshimiwa hakimu, sikutenda kosa kwa kupenda. Hata ungekuwa wewe, sifa za binti Maua lazima zingekuponza.